Mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Zuchu, Zuhura Kopa, Diamond Platnumz, Aristote pamoja na Mange Kimambi. E bwana, jana niliweza kukuletea video ambayo Aristote kaweza kuposti kwenye akaunti yake Instagram. Ilikuwa ni siku ya birthday ya Baba Levo ambako Zuchu, Diamond pamoja na Wasafi wote walikuwa pale kwenye ile party na Zuchu bwana alionekana kucheza huku Aristote akimsifia kwamba bwana ni mdada ambaye kiuno chake ni kidogo, lakini vile vile Zuchu kupitia akaunti yake Instagram aliweza kuposti picha ambazo zinamuonesha akiwa katika ile party, alafu anakuja na kusema kwamba ana kiuno kidogo, ana matiti madogo, mwanaume atakayemwacha basi ni mpumbavu. Unaona bwana kwamba mdada huyu anajisifia na kusema nina kiuno kidogo, nina matiti madogo, mwanaume atakayeniacha basi ni mpumbavu. Atajutia kupoteza hiyo bahati. So Aristote pia akawa anamsifia Zuchu kwamba bwana ni mwanamke ambaye hajui njia ya Uturuki, hajui Uturuki, lakini jinsi ambavyo alivyo ni mwanamke ambaye kila sehemu iko mahali pake. Kila sehemu yake ya mwili iko mahali pake. Ukiangalia kiuno, ukiangalia mguu, ukiangalia chuchu kama ambavyo yeye anasema ana matiti madogo. Kwa hiyo mwanaume ambaye atampoteza basi huyu Zuchu anasema ni mpumbavu. Kwa hiyo Diamond ukimpoteza Zuchu, Zuchu anasema wewe ni mpumbavu, ujitambui, una akili. Unampoteza mwanamke mrembo kama Zuchu, unampoteza mwanamke mrembo kama Zuchu. Nadhani tuangalie video alafu tuangalie Mange Kimambi sasa akasema nini.
Zuchu, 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 kiboko ya Diamond huyo. Umemshika tajiri yake na Diana Aristote pabaya. Zuchu, mganga wako ana nguvu. Komesha, komesha Zuchu. Aristote, utamu wa tajiri. Zuchu anakwambia hana kitambi. Zuchu anakwambia hajawahi kwenda Uturuki. Njia ya Uturuki Zuchu haijui Aristote. Hana kitambi Zuchu. Kamteka Diamond, huyo ndo Zuchu. Diamond kaingia kwenye anga zake, kafikiri atapita, kumbe atakaa. Aristote.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, Mange Kimambi akaja akasema Aristote bwana, eti Zuchu hajui njia ya Uturuki. Aristote huwa anachekesha sana hata kama hutaki kucheka kiukweli. Mimi nimecheka tu jinsi ambavyo anasema eti Zuchu haijui njia ya Uturuki. Kwa sababu kwamba siwezi pita mimi nikakaa, nitakaa. Kwa sababu kwamba anasema you nailed it. Anasema tena kazuchu kazuri kwelikweli, no surgery kwa mwili wake, mtoto mbichi, chocolate color, rangi hadimu, rangi adimu. Kwa sababu kwamba tusubiri akizaa ndo tumuongelee, sasa hivi bado kidogo. Yakaja akasema kwamba ila hii kapo mimi nimeipenda sana, Kazuchu ni kavumilivu kweli kweli. Kwa sababu kwamba nilikuwa na maana Diamond na Zuchu wanahitaji makelele mengi kwa sababu wote wawili ni mastaa. Kwa sababu kwamba machawa wa Diamond siku hizi yawanaga nguvu kabisa. Bosi mjanja anafanya kazi na watu wanaomchamba kila siku kina Mwijaku Lokole na Aristote. Ni kwamba anafanya kazi na watu wanaomchamba kila siku kina Mwijaku Lokole na Aristote. Sasa hivi chali wanaforce tu, yani nguvu imepungua kabisa. Na hata hizo kelele za Aristote enzi za kina Tanasha ndio zilikuwa zinanoga. My option the best chawa ni town sasa hivi ni Mwijaku na Baba Levo. Kwanza vichwa vyao vina fuse zimefyatuka. Bosi akizingua anapewa za uso na wanajua kujichanganya, ndio maana wanapata deals and I hope wapate more deals sababu wanauzika. Sasa wale waliokula yamini waige kwa bosi jinsi ya kuishi na watu. Diamond na kwamba Diamond hahitaji sasa hivi makelele mengi. Huyu hapa akaja akasema umeongea pointi kubwa sana. Kwa sababu kwamba hivi huyu Diamond kakwama wapi? Kazuchu kenyewe kabaya sana mbona. Kwa hiyo akaja akasema Zuchu ni mzuri wewe, sema amezoea kuona wanawake weupe ndio wazuri, na pia Diamond aliwazoea wanawake wanene. Aliwazoesha wanawake wanene.
Zuchu ni black beauty na miguu yake mirefu, mtoto wa Kizanzibari, rangi chocolate nayo tamu. Sasa kwamba Zuchu ni mrembo sana bwana, alafu ni beauty. Kwa sababu kwamba alafu Uturuki Muna Love ulimuona, kwamba Uturuki Muna Love ulimuona au la? Si wewe ndo ulikuwa unatupa habari zake za kuumwa Uturuki hovyo sana. Aende kina waende akina Tanasha kina Huda, akina Tanasha kina Huda walipoenda, lakini sio Uturuki. Okay, kwamba bwana huyu Zuchu aende kwa kina Tanasha na Huda walipoenda, lakini sio Uturuki. Kuna posti tena nyingine ambayo Mange Kimambi kaja kuiongelea, ila ambayo Zuchu yuko ndani na Diamond Platnumz wakiwa wanapeana raha, wakiwa wanapeana utamu na nini, unajua zile. Alafu Zuchu alikuwa amemlalia Diamond kwenye kifua chake. Alafu hapa Mange Kimambi akaja akasema penzi limekolea nazi, nilimisi kuwaona watu wakiwa pamoja. Kwa sababu kwamba sijui Aaliyah anajisikiaje jamani, na Zuchu alikuwa rafiki mkubwa sana wa Aaliyah. Lana ya Aaliyah inamnyemelea Zuchu. Kwa sababu kwamba nice couple, wow, imenoga. Kwa sababu kwamba hawa wanatuchezea tu akili zetu. Baada ya kuona Harmonize karudiana na Kajala, basi na wao wanataka kuanzisha upya penzi lao ili Harmonize aweze kushuka. Kwa sababu kwamba kwa dunia isimame eti kisa Kajala karudiana na Harmonize. Mwingine sasa kwamba wewe kaache tu matukio yakianza, mbona katahema tu vizuri. Kwa sababu kwamba mi kama Mange Kimambi bwana nawapenda sana tu. Kwa sababu kwamba mimi Mange Kimambi nawapenda pia. Kwa sababu kwamba jamani mbona mi okay. Mwingine akaja akasema kwamba anasema kwamba Mange sisi kiukweli pia tunapenda sana ikapo, ila sema wanajificha ficha sana. Kwamba bwana kapo ya Diamond na Zuchu watu wanaipenda wanaikubali, lakini sasa tatizo ni wanajificha ficha sana. Wanajificha ficha sana, hawataki wawe wazi. Nadhani hapo hivi ni kwa sababu ya maneno ya watu, wanaogopa sana maneno ya watu kwa sababu ni mtu na msanii wake, au sio? Kwa hiyo akiwekana hadharani hivi inakuwa tena ni shida kwa watu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.